Cha walimu KUPPET kusitisha mgomo wao, baadhi ya viongozi wa chama hicho eneo la Nyanza na Magharibi sasa wanawataka viongozi wa kitaifa wa KUPPET kujiuzulu mara moja. Wakizungumza katika mjini Kisumu wakiongozwa na Sabala Inyeni, katibu mtendaji tawi la Vihiga, wametaja hatua ya kusitisha mgomo kama usaliti, kwani matakwa waliokuwa wakishinikiza hayajatekelezwa. Wameutaka uongozi wa taifa ukiongozwa na katibu mkuu wa kitaifa Akelo Misori kujiondoa afisini, kwani umeshindwa kutetea maslahi ya walimu.
Niliona viongozi wa kitaifa wakiwa na wasiwasi sana, walikuwa wanakaa ni kama wamenyeshewa. Wanaonekana watu ambao wako na wasiwasi, sijui walikuwa wamefinywa wapi. Na kuamka na kusema kwamba mgomo imesitishwa. Tumekasirishwa sana sisi kama walimu wa Vihiga na Kenya kwa ujumla, tumekasirishwa sana na jambo hilo, na ndio maana tunasema kwa sababu sasa walimu wamepoteza imani kabisa na uongozi wao wa chama wa kitaifa. The only thing national office inaweza kutufanyia, na tunaomba kwa hisani yao waweze kujiondoa mamlaka, kwa sababu ni ukweli kwamba na wamedhihirisha waziwazi kwamba hawana uwezo wa kuongoza walimu, hawana nia ya kuongoza walimu, na hata hawana, they don't have that passion.
We expected after the meeting again, they inform us, the leadership, our National Governing Council leadership, the executive secretaries and the members, so that we inform our members that these are the issues that we have agreed upon. Even if it is 80% of the issues, they could have come out and told us, so that when we close the demonstrations, we also inform our members that these are the issues that have been addressed, not calling off the strike.
Watumishi.